Karibu tena. Tanzania inafanya uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu. Tayari kampeni zimeanza huku wagombea urais watatu wakitajwa kuchuana vikali. Rais John Magufuli anayetetea kiti chake, Tundu Lissu wa chama kikuu cha upinzani Chadema na Bernard Membe wa ACT Wazalendo. Moja ya mambo yanayonadiwa katika kampeni ni suala la elimu. Serikali ya CCM imekuwa ikitoa elimu bure, lakini vyama vikuu vya upinzani vinasema mfumo uliopo sasa unahitaji marekebisho. Chama kikuu cha upinzani Chadema hakijaainisha iwapo elimu itakuwa bure katika sera zake, lakini imeahidi kutoa chakula shuleni ili wanafunzi kuepuka idadi ya wanafunzi wanaokatisha masomo. Chadema pia imeahidi kujenga shule mpya na za kisasa, kuongeza vyumba vya madarasa na ili kupunguza msongamano. Aidha, chama hiki kinanadi kuimarisha maslahi ya walimu na kuwapandisha madaraja kwa wakati. Kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo kimeahidi kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi vyuoni, vyuo vya ufundi, ualimu na utabibu. ACT Wazalendo nayo pia imeahidi kuongeza vyumba vya madarasa zaidi ya 20,000 kila mwaka ili kukabiliana na ongezeko la wanafunzi. Chama hiki ambacho kimeanza miaka 5 iliyopita pia kinaahidi kutengeneza nafasi za ajira mpya 20,000 kila mwaka kukidhi mahitaji ya ongezeko la wanafunzi. Katika miaka 5 ya chama tawala CCM, Tanzania imeshuhudia elimu bure ikitolewa ikiwa ni ahadi aliyoweka John Magufuli akiingia madarakani mwaka 2015. Serikali ya Tanzania chini ya Rais Magufuli imepitisha waraka wa elimu namba 6 wa mwaka 2015 kuhusu utekelezaji wa elimu bure kwa shule za sekondari. Waraka huo ulioanza kutekelezwa Januari 2016 umechangia kuinua sekta ya elimu na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza licha ya changamoto kadhaa kujitokeza. Awali elimu ya msingi ilikuwa ni bure huku shule za sekondari zikilipa ada ya kiasi cha takriban dola 17. Rais John Magufuli anaahidi kuwa ataongeza ajira ya walimu na kuimarisha sekta ya elimu iwapo atachaguliwa tena. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja anaangazia mafanikio na changamoto ambazo zimeibuka katika utoaji wa elimu bure nchini Tanzania.
Elimu bora hujengwa na taifa imara la kesho. Nyuso za watoto hawa zinaashiria uwepo wa furaha, kwani hawawazi tena kurudishwa kufuata karo. Ndani ya miaka 5 serikali ya Tanzania imeshatumia zaidi ya trilioni 1 katika utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo kwa shule za msingi hadi kidato cha 4. Ripoti iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha idadi ya walimu katika shule za serikali imepungua kwa zaidi ya 5%.
Pamoja na hiyo sera ya elimu bure, lakini serikali kama serikali inatakiwa iangalie kwenye swala zima la ongezeko la walimu mashuleni pamoja na ongezeko la zana za kufundishia, nikiwa na maana vitabu viongezwe vya ziada pamoja na kiada.
Serikali imeimarisha miundombinu kwa kuongeza idadi ya shule za msingi zaidi ya 900 na shule za sekondari zaidi ya 600 kutoka mwaka 2015. Hata hivyo, changamoto iliyopo ni ongezeko la wanafunzi, ambapo kwa kidato cha kwanza hadi cha 4 idadi yao imekuwa zaidi ya 500,000 kutoka mwaka 2015. Uwiano wa mwalimu mmoja ni kuhudumia wanafunzi 40 kwa shule za umma za sekondari. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, inaonyesha kwamba wingi wa wanafunzi huenda ukadhorotesha uwiano huo kwa 29%. Baadhi ya wanafunzi wanasema sera hii imekuwa mkombozi kwao, kwani kwa sasa wanapata muda wa kutosha wa kusoma.
Baada tu ya kuwa hii sera kutambulishwa nchini Tanzania, kuna ongezeko kubwa la wanafunzi mashuleni. Maana yake inaonyesha kabisa kwamba tatizo la umaskini lilikuwa lina limit wanafunzi wengi kupata nini? Kupata elimu. Kwa hiyo hii imesaidia sana wanafunzi wengi, hasa wale wanaotoka familia ambazo ni duni kupata elimu.
Tukiangalia za elimu ya kulipa ni elimu, tukiangalia shule za private wanalipa wale, wanakuwa wanafundishwa vizuri sana. Kwa hata kama mwalimu akiwa haingii vizuri, wanaweza wakaenda kwa mwalimu mkuu kwa kusema nini, mwalimu hatumuelewi huyu.
Kwa upande wa wazazi, wanaona licha ya kuwa na elimu bila ada, bado wanahitaji kushirikishwa ili wanafunzi wapate elimu bora na sio bora elimu.
Kuna haja ya serikali kutushirikisha sisi wazazi katika michakato yote, jinsi ruzuku inavyopelekwa, inatumikaje, zimebaki kiasi gani, ili kuondoa malalamiko miongoni mwetu pindi ambapo shule zinapodai kwamba hela zimepungua, kwa mfano kwenye miundombinu ya choo, maji, bustani, usafi na kadhalika.
Huku wengi wakiridhishwa na hatua ya elimu bila malipo kuanzia awali hadi kidato cha 4, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Hata hivyo, baadhi ya wadau wa elimu wanaona kipaumbele kinachohitajika sasa ni kwenye ubora wa elimu yenyewe. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Naam, tuungane sasa na Mwalimu Richard Mabala kutoka jijini Dar es Salaam. Yeye ni mdau mkubwa sana wa elimu, ni mwandishi wa vitabu. Karibu sana bwana Mwalimu Mabala.
Tumesikia taarifa hii ya Mgonja na neno ambalo lilikuwa likirudiwa sana hapa ni elimu bora na bora elimu. Wanafunzi wamepata fursa nzuri sasa ya kwenda shule, lakini ubora unatosha?
Kwa vyovyote vile bora haitoshi na nadhani hiyo sio Tanzania tu, ni kila mahali, lakini kuna umuhimu sana wa kuweka msisitizo zaidi sasa katika ubora wa elimu. Haitoshi kusema tumetoa elimu bila ada, maana sio elimu bila malipo. Kuna malipo mengi yanabidi ifanyike. Kuna vitabu, madaftari, kalamu, sare kwa watoto wengi, usafiri inabidi walipe, sekondari wanafunzi wengi inabidi wapange chumba karibu na shule ya sekondari waweze kuhudhuria vizuri. Kwa hiyo gharama bado zipo, lakini
Lakini kuondoa ada, Mwalimu Mabala, kumeleta nafuu kidogo kwa wanafunzi, sio katika, pengine unaweza kusema ni hatua ya kwanza.
hiyo sijakataa, nimekubali kabisa. Elimu bila ada imesaidia sana. Sasa kutokana na hiyo ni hatua inayofuata. Haitoshi kusema basi bana, tumetoa elimu bila ada, tupumzike. Kuna haja kubwa sana ya kuboresha ufikiaji kwanza. Nilikuwa nasoma kabla ya nani, wanasema wanakisia kwamba watu wenye ulemavu ni kama 7.9% ya wananchi, lakini wanaenda shule ni 1%. Kwa hiyo sio wote ambao wamefanikiwa kutokana na hiyo elimu bila ada.
Na
Kuna umbali.
muda unatupa mkono sana na maswali mengi sana ya kukuuliza. Tumeona sasa hivi wanasiasa wananadi sera zao. Kuna sera ambazo labda kwenye ilani ya vyama ambazo unaona zinaweza zikawa zina mwelekeo ambao Tanzania inahitaji kupiga hatua mbele kwa elimu.
Nadhani ulichoeleza katika kipindi mwanzoni ni ahadi. Kuna ahadi kwa mtafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ahadi zote ni nzuri, lakini ili iwe sera inabidi hiyo ahadi tujue kwamba pesa zitatoka wapi ili kufanikisha hiyo ahadi. Ni rahisi sana kusema tutajenga shule nyingi zaidi au tutafanya hiki, lakini pawe na uchambuzi kwamba ili uweze kufanya hivyo, maana kupanga ni kuchagua, kama alivyosema Mwalimu Nyerere. Ili uwekeze kwenye elimu ilibidi utoe mahali pengine au uongeze kodi mahali pengine au utafute hisani au nini. Kwa hiyo ni mpango gani ambao utafanyika? Hata hiyo ruzuku sehemu kubwa inatoka nje.
Kabisa. Na tukiangalia mwaka 2014 sera ya elimu ilibadilishwa na kutiwa saini mwaka 2015. Moja katika mambo yaliyotajwa ilikuwa ni shule ya msingi pengine iishe darasa la sita alafu ndio sekondari iingie, lakini utawala uliokuwepo ukabadilisha. Kulikuwa na athari yoyote? Kuna kwikwi yoyote imeingia kwenye mfumo wa elimu kutokana na mabadiliko hayo?
Nadhani athari ni kwamba ni muhimu tunapofanya mipango ya elimu tufanye kwa mkupuo, sio kwa mkurupuko. Kwa hiyo kama ukishaamua kufanya kitu fulani, lazima ipewe muda wa kutosha kupima kama kweli hiyo ni inafaa au haifai. Sasa kama umeshaanza kujiandaa kwenye kitu fulani, alafu hatutaki, tunafanya kitu kingine, hii inavuruga walimu, inavuruga wanafunzi, inavuruga waandishi wa vitabu na utayarishaji wa nyenzo, kwa sababu watu walikuwa wameisha enda kushoto, sasa inabidi waende kulia.
Naam, nashukuru sana Richard Mabala. Muda umetupa mkono na maswali bado orodha ndefu sana, lakini kwa sababu muda wetu ni mfupi sana lakini nashukuru sana. Nadhani katika kipindi cha kampeni tutatafuta muda tuzungumze zaidi swala hili. Mabala huyo, soma kitabu chake kinaitwa Mabala the Farmer. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani Jumatatu. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, weekend njema. Alamsik.